Mchemenza wa ishara ni Lensa Odingo. Moja kwa moja ni kwamba Rais mteule William Ruto amekariri kwamba ataheshimu kauli ya mahakama ya juu kuhusu kesi ya kupinga ushindi wake kwenye uchaguzi wa urais. Akizungumza leo wakati wa ibada ya pamoja Jumapili katika shule ya upili ya Larmudiac huko Njoro, kaunti ya Nakuru, naibu rais pia amewahimiza Wakenya kote nchini kukubali uamuzi huo na kudumisha amani. Mwanahabari wetu Khalid Abdullahi anatukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
Rais mteule William Ruto na viongozi wengine wa muungano wa Kenya Kwanza walihudhuria maombi ya pamoja katika uwanja wa shule ya upili ya Larmudiac. Ruto alisema kila Mkenya ana wajibu wa kuheshimu sheria zilizowekwa ikiwa taifa litasonga mbele.
Hakuna njia ingine ya kupeleka Kenya mbele. Hakuna njia ingine ya kuleta heshima na maendeleo katika taifa letu la Kenya. Ni kila mtu afuate sheria. Na hiyo kufuata sheria itaanza na mimi na wale wote. Ndio kila mtu ajue ya kwamba kuna sheria katika taifa letu la Kenya, na hiyo sheria ndio inaleta usawa.
Rais mteule alikariri kwamba ataheshimu maamuzi ya mahakama ya upeo kuhusu kesi ya kupinga kuchaguliwa kwake, akisema Kenya ni taifa linalokumbatia sheria na katiba.
Mahakama ya upeo itatoa uamuzi wake. Kwa sababu sisi ni nchi ya kufuata sheria, pia tutaheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo. Hivyo ndivyo tutakavyokuwa na nchi ambayo itakuwa ni nchi ya Wakenya wote, na hakuna Mkenya mkubwa na mdogo. Wakenya wote ni kiwango kimoja chini ya sheria na katiba yetu ya Kenya.
Aidha, Ruto aliwapongeza Wakenya kwa kudumisha amani baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Sisi wote kama wakaaji hasa wa bonde hii la Ufa tunashukuru Mungu sana kwa sababu watu wengi katika taifa letu la Kenya walikuwa wanataka kujua ni nini itafanyika katika bonde hii la Ufa, kwa sababu manabii wa uongo walikuwa wengi. Lakini kwa sababu tunamwabudu Mungu aliye hai, bonde la Ufa iko na amani na Kenya iko na amani.
Viongozi walioandamana na Ruto waliwapongeza wakazi wa Nakuru kwa kuamini na kuwapigia kura viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza.
Tulikuwa hapa Njoro na tukakuwa na mazungumzo marefu na hawa wakaaji, na tukawaomba kwa heshima wakupatie kura na utakuja kuwafanyia kazi. Watu wa Njoro, ningetaka nichukue nafasi hii kusema asante sana, asanteni sana.
Wametushikilia, tumefika hapa. What now they expect from us is service delivery. Wanataka tuwafanyie kazi.
Kuna pahali ingine Kenya or any other election ya kwamba watu watauza ukabila ndio wapate kura. Na watu wa Njoro ndio mumefunza sisi viongozi ya kwamba mtu anaweza uza sera, mununue sera bila kuangalia kabila.
Khalid Abdullahi, Darubini Wikendi.
Na mtazamaji, tusalie.